Na pia mambo ya ufisadi, wale ambao wamepewa nafasi ya kutumikia wananchi wanaanza ufisadi, hiyo pesa na wanaiba, wanaiba, wanaendelea kuiba. Na wewe mwananchi wa kawaida ambao wewe ulipiga kura unaendelea kupata shida. Ndio kwa sababu hatuna ajira katika nchi yetu, uchumi wetu haendelei, watoto wetu wanasoma hawana kazi. Ndio haya mambo yote tumesema tuingie Azimio la Umoja ambao litaleta Wakenya 42 makabila pamoja, na tukae chini kama makabila 42 tuone shida zetu ni nini, na tukae mkate sawa, tuone kila area ina mtu ambaye anaangalia mambo yao. Nikiwa hapa kama Oparanya niko pale naangalia maslahi ya watu wa Kakamega. Kama watu wa magharibi mwa Kenya, si Waluhya peke yake, kwa sababu hapa tuna Wateso kule Busia, tuna Wasabaot kule Mount Elgon, wako katika kaunti ya Bungoma wako. Tuna kabila hapa, tuna hata Wakikuyu, Wajaluo wako hapa Lubao. So hii si mkutano ya Waluhya vile wengine wanasema, hii ni watu ambao communities living in Western Kenya wote wanakaribishwa. Na siku hiyo tutaamua ni njia gani tutaenda. Kila mtu atapewa nafasi, ule anataka kuongea aongee mambo yake, alafu tuamue, na hiyo ni haki yetu. Na wewe ukiwa na yako, kama hutaki kuja huko, wewe kaa kwako, na wewe fanya yako. Hatutaongea kwa yako, tutaongea kwa yetu. Mnasikia? Tutaongea kwa yetu, kwa sababu tuna watu wengine wakisikia Raila anakuja hapa sijui hawalali, lakini kama Ruto anakuja hawana shida, lakini kama wanasikia Raila anakuja wana shida. Waulize kwa nini?
Ndiyo sababu keki ikikatwa tuko hapo juu na tunaangalia maneno yenu. Hata barabara inafanyiwa budget, hata duka inafanyiwa budget, hata nyumba yako inafanyiwa budget. Kwa hivyo tujiunge kwa serikali, na serikali itakuwa Kakamega, serikali itakuwa kwa national government. Let us all unite together behind our governor, tuende mbele pamoja na tuunde serikali.
Lakini lero luno khulakhusayanga khuchenda
Khulenya khuri ingabira yiri mu Kakamega County, yiri Malava.
Imberi nekhola khuli khutima lwakhola khufunga imberi sikali kario.
Malava amushesya mirembe. Mirembe chaga.
Kazi wote wa Malava, mulembe bosi.
Naomba kwa heshima kubwa niweze kumwalika
Mama Senator, Mama Naomi Shiyonga, waheshimiwa bali ano.
Kwa hiyo hapa katika
ba musheshyakho.
Chukue chini ya Azimio, na mimi mwenyewe nikiwa kwa ODM.